Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Habari zenu?
Salama tu.
Wanakuita nani dada?
Miriam Waisango.
Miriam. Angalia kamera Miriam, angalia kamera. Miriam, kwenye hii kwaya, kwaya yenu imekuwa ni moja kati ya kwaya kubwa, kwaya ambazo watu wengi wanazitamani. Nini ambacho unajivunia kwenye kwaya yenu?
Ninachojivunia ni kwamba kitu kikubwa ni kwamba sisi ni vijana na katika umri wa vijana huu changamoto ni nyingi, lakini najivunia kwamba sisi ni vijana tuliojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tumejitoa kujikita kufanya kazi ya Mungu.
Yes.
Kwa hicho ni kitu ambacho najivunia zaidi kuliko chochote.
Okay.
Yes.
Ushaipata changamoto yoyote ukasema da, ngoja mimi niache kuimba kwaya? Changamoto kubwa ambayo kiukweli sio kwamba ilikukatisha tamaa ukasema mimi kwaya naacha.
Kwa upande wangu mimi hapana, kwa sababu ninajua kitu gani kimenileta kwenye kwaya.
Okay.
Nipo kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Kwa hiyo zikitokea hizo changamoto, mimi sioni kama changamoto, nahisi tu ni majaribu shetani anapitisha pitisha, kwa still nakuwa strong, sijawahi kurudi nyuma wala kukatishwa tamaa na kitu chochote kile.
Okay.
Yeah.
Wakaka ni wengi hapa, wakusumbui kweli? Miriam, sema ukweli Miriam.
Ni kawaida.
Tuna escape vipi? Tuna escape vipi ikitokea situation kama hiyo?
Ni kawaida tu vile, ni kwamba tufanye tu kazi ya Mungu, hivyo vitu vingine tuviweke pembeni. Yes.
Okay. Sema bana, tufanye kazi ya Mungu, vingine vikae pembeni. Angalia kwenye kamera kule.
Tufanye kazi ya Mungu, vingine tuweke pembeni.
Amen.
Amen.
Bwana sawa. Tuko huyu alikuwa ni Miriam, mmoja kati ya wanakwaya ambao wapo kwenye hii kwaya. And of course ni kwaya ya vijana, lakini pia tunafahamu kwamba kama vijana changamoto zinakuwa nyingi zaidi. Vijana wengine hawa hapa walinikimbia ni mwabamba tena. Ehe. Wa kiume. Oya, mambo vipi mzee wangu?
Safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Wadada mbona tuko live mzee wetu saizi. WW, I mean BWW TV, tumefika mpaka maeneo ambayo nyinyi mnafanya mazoezi. Kwaya yenu imekuwa ni kwaya ambayo inapendwa zaidi. Tupate hisia zako. Ni vijana, tuna vitu vingi kama vijana. Kuna wakati pia tunakuwa tunamkosea Mungu kidogo. Nini ambacho kinaendelea kwenye kwaya yenu ambacho sio kizuri, lakini mmekaa mara kadhaa kukikemea, saizi hakijirudii kabisa?
Okay.
Majina yako tafadhali kwanza.
Kwa majina naitwa Satman Mpalala.
Okay.
Tukizungumzia kwamba ni kitu gani kibaya kinaendelea kwenye kwaya yetu, naweza nikasema ni taarifa. Ya, ila hamna kitu kibaya ambacho kinaendelea, ila ni taarifa tu ambazo maybe zinaweza zikawepo kwamba ni taarifa mbaya, lakini uhalisia ni kwamba hamna kitu kibaya ambacho kinaendelea kwenye kwaya yetu.
Okay.
Lakini tunachomshukuru Mungu ni kwa sababu msingi wa kwaya hii ni kwamba tunaimba, tunaabudu kwa sababu Mungu wetu sisi au Yesu Kristo ndo msingi wa hii kwaya. Kwa maana hiyo sasa kilichopo ni kwamba tunachokitafuta kama kwaya ni kuona tunampa Mungu utukufu.
Okay.
Ya, kwa sababu katika vitu ambavyo Mungu ana wivu navyo sana ni kwa habari ya utukufu wake kuchukuliwa na watu wengine. Ni sawa na wewe hapo, sifa ambazo ni za kwako akawa anachukua mtu mwingine.
Okay. Haiwezekani kabisa.
Umeona? Kwa sasa tukiangalia Mungu wetu sisi ni Mungu ambaye ana wivu.
Ya, kabisa kabisa.
Biblia imesema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, atawapatiliza wana maovu ya baba zao.
Yeah. Mwenye wivu.
Kwa maana yake kumbe kama Mungu ana wivu, automatically kama unafanya kitu ambacho ni kwa ajili, yani ni source yake ni Mungu mwenyewe.
Yeah.
Ila sasa ile source ambayo ni Mungu mwenyewe, utukufu ule anapewa mtu mwingine, automatically Mungu anakasirika, na kinachofanya kwamba sifa na utukufu za Mungu achukue mwingine ni dhambi.
Okay. Yeah.
Kwa maana yake sisi ambacho tunajitahidi na tunamwomba Mungu kila wakati atuepushe na dhambi, japo ni kitu ambacho hakikwepeki.
Okay. Yeah.
Ya, lakini kwa sababu tu tuna ile neema ya Kristo ndio hiyo ambayo inatusaidia, kwa sababu Biblia inasema kwamba tuwe ni watu wa kutubu kila wakati.
Yes.
Kwa hiyo hicho tu ndo ambacho kinatusaidia na kinatupa sisi ufanisi mzuri wa kuifanya huduma ya Mungu kwa ubora na kwa hali ya juu na nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo tunamtegemea Mungu tu katika yote.
Mimi nashukuru sana mtumishi. Mimi nashukuru sana mtumishi wangu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Sawa. Mtazamaji, bado tuko eneo la mazoezi BWW TV. Mimi ni Jinas Kifaru, na kama ambavyo unaona upande wa pili kule ni hawa jamaa ni wataalamu wa kupiga vyombo. Nitaongea na mmoja baada ya mwingine niweze kupata hisia zao pia. Inakuwaje, mambo yanaendaje pia. Kaka, mbona kimbia mzee wangu?
Na anaanza na wewe ambaye unakimbia bana. Shika shika shika, chukua hii, chukua hii. Amesema bana, mimi naogopa bana. Bro, vipi? Mambo ni aje bro? Shika mic, shika mic. Mambo vipi?
Fresh.
Wanakuita nani?
Ah, mimi naitwa Bakari za Kiruvanda, mwana KVF hapa Forest.
Taratibu kidogo, taratibu kidogo bana, majina yako tafadhali.
Yeah. Ah, Bakari Isaac Ruvanda, mwana KVF family.
Bakari Isaac Luvanda.
Yes. Yes.
Wewe ni mtaalamu wa kupiga hii ni piano? Hii ni piano, si ndio eh?
Yeah, piano.
Ni mtaalamu wa hii kitu.
Yes. Ah, tunajifunza jifunza. Tunajua hata sisi ni vijana, kwa lazima tujifunze sana mambo kama haya.
Si ndio?
Kwenye kwaya yetu tuna watu mahiri ili tusiwe tunaazima watu, ili tuwe tunapiga sisi kama sisi.
Na okay.
Yeah.
Lakini una mwelekeo wa kujua.
Yeah, nipo na mwelekeo kujua nagusa.
Mwanzo kuipenda kupiga piano ilikuwaje?
Mwanzo kupiga piano kwa sababu mimi napenda sana kupiga vyombo namna hii. Afu napiga vyombo naimba. Yaani unapiga vyombo una feel something, yani unapiga vyombo afu unaimba.
Ah, okay.
Yaani kuna kitu nakisikia kutoka ndani, yani amazing sana.
Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Mgeni na kaka kwanza mic hapo niongee naye.
Yeah.
Brother, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa, ni aje?
Kwema.
Kwema kwema.
Wanakuita nani?
Ah, naitwa Jelos Ngilangwa.
Jealous Luvanda.
Ngilangwa, Ngilangwa.
Kilangwa, Kilangwa.
Yes.
Wewe ni mtaalamu wa kupiga piano au kitu gani?
Ah, hapa bado mimi bado najifunza, sija qualify bado.
Bado bado eh? Bado bado. Lakini unatamani kujua kupiga piano.
Yes, sana.
Kinanda, si ndio?
Yeah.
Oh yeah. Sawa, asante. Mgie mkurugenzi bana, mwenyekiti wa kwaya. Mambo vipi?
Naam, naam.
Uko huku tena?
Na huku nakamatia kitengo. Kabla sijawa mwenyekiti nilikuwa ni mpigaji musician wa kwaya kwa baadaye nikapanda grade ndo nikawa mwenyekiti.
Ah, okay. Lakini obvious mara nyingi uongozi ni cheo. Yes, talanta ndio kitu pekee cha msingi. Kwa sababu hata kama leo wakikutoa kwenye wenyekiti, still utaendelea kuwa ni mtu wa kupiga piano, si ndio?
Ni kweli, ni kweli. Yeah, kweli.
Kinanda ni moja kati ya vifaa vya music ambavyo ni muhimu sana kwenye kwaya.
Ndio, ndio.
Nataka nijue utaalamu wa kupiga hii kitu ni kipaji, mazoezi au ni shule kwako wewe?
Kwangu mimi ni cha kwanza ni kupenda, lakini ni mazoezi pia. Ukipenda kitu kikifanyia na mazoezi, lakini ni kipaji of course, ila kipaji hatuangalii sana. Japokuwa kuna watu wengi wana try ila wanaishia njiani.
Yeah.
Cha muhimu ni uvumilivu, ndio hivyo mazoezi na kupenda kitu, utafanikiwa.
So kwako upendo ulianza kupenda kinanda, baadaye ndio ukaanza kupiga, si ndio?
Cha kwanza nilikuwa napenda kusikiza mtu akipiga kinanda, nikavutiwa, nikaanza kufanya mazoezi, nikaweza, baadaye nikafanikiwa.
Una enjoy kiasi gani?
Na enjoy kusema kweli, katika vyombo vyote ukitoa drums, yani kinanda ni kitu ambacho kinanituliza sana nikipiga au nikisikia.
Ah, okay. Kwenye system nzima ya vifaa vya umeme kama hivi, kipi ni cha muhimu zaidi? Yaani kama in case kama mkaenda sehemu kukawa hakuna gitaa, hakuna zile drums, hakuna kinanda kama hivi, kipi cha muhimu zaidi?
Cha muhimu zaidi kwa sisi hapa ni kwenye kwaya yetu ni ngoma. Sasa ndo cha muhimu zaidi, kuna ngoma, kwa sababu si kwaya yetu inaweza ikafanya muziki wa asili, kwa sana sana ni tempo. Tukipata tempo tu ya kuimba, waimbaji wanaimba, sio lazima tutumie vyombo hivi magitaa manini.
Ah, okay.
Tukipata tu ngoma tunaimba.
Kuna jinsia ya kike ambayo anapiga vyombo maybe kinanda ama zile drums ama gitaa, au ni wakaka pekee ndio mnafanya hii shughuli?
Kwenye kwaya yetu tumebahatika kupata mmoja ambaye
Ah, hongereni sana bana. Yuko wapi?
yule pale yule Miriam.
Anaitwa nani? Nani anaitwa? Miriam. Yuko wapi Miriam? Miriam yuko wapi? Miriam yuko wapi? Niongee naye. Twende kwa Miriam, twende kwa Miriam bwana mwenyekiti.